Mzee, karibu sana ili waweze kukusikia. Karibu sana kwa heshima na taadhima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wote meza kuu huku, wazee wenzangu mlioko katika hafla hii, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali, vijana ambao mnafuata nyayo zetu huko shuleni, waimbaji na wasanii, salamu alaikum. Mambo? Mnakumbuka? Kwangu mimi mambo kuwa poa kweli kweli, sikutarajia kwamba ningalikuja nikapoa kama nilivyopoa jioni hii. Na mimi awali yoyote nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema akatuwezesha kukutana jioni hii. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa tano. Namshukuru kwa kukubali kuzindua hiki kitabu changu, maana kutokana na kushiriki kwake kwa hali ya juu, kwa hali na mali, kimepata sifa na kimeweza kufanya Mkuki na Nyota wapae katika jamii ya wachapishaji. Nashukuru viongozi wa Mwanza kwa kutuwezesha kuja kutambulisha kitabu hiki baada ya ufunguzi Dar es Salaam, uzinduzi pale Dar es Salaam. Ni heshima ambayo mlistahili, na hasa nikikumbuka jinsi mlivyoandaa sherehe zile za Uhuru mwaka jana zikafana sana, pamoja na nyimbo za kwaya ile. Nasema hii ni heshima kubwa sana kwangu. Hongereni sana kwa organization hodari hii. Nawashukuru viongozi wa dini hususan Sheikh Hassan kwa kukumbuka hizo programs ambazo nilijitahidi kuzitekeleza katika miaka 10 ya uongozi wangu. Sasa baada ya shukrani hizo sijui niseme nini, maana story yangu imeelezwa vizuri na Bwana Bogoya pamoja na Profesa. Sina la kuongeza. Kwanini niliamua kuandika kitabu hiki? Ni kwa sababu, na nikizungumza kwa uwazi na ukweli, najua kwamba ninalaumiwa sana katika jamii, hasa wanasiasa, kwa mengi, lakini hususan kutokana na sera nilizozitekeleza wakati wa uongozi wangu. Lakini vile vile ninalaumiwa sana kwa kusemwa kwamba ni mtu jeuri sana, najiona sana mimi. Sasa ni juu yenu, someni kile kitabu alafu muamue kama kweli ni jeuri. Na mkizingatia maelezo yaliyotoka kutoka kwa kiongozi wa NMB, nitaweza kuonja kidogo faida ya baadhi ya sera nilizozitekeleza wakati ule. Mama, nakushukuru sana kwa maelezo yako. Haya hayasemwi kwenye vyombo vya habari, badala yake ni kulaumu tu ubinafsishaji, ubaya wake na ubaya wa Mzee Mkapa. Sababu ya tatu, na hilo ndio nitakalozungumzia kwa kifupi kabisa. Kuna dhana inayosema kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliniandaa toka mwanzo nije kuwa rais wa nchi hii. Si kweli.
Alinilea vizuri sana, alinifanya nifanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu, lakini hakufikiria hata kidogo kwamba ningekuja kutafuta kuchaguliwa kuwa kiongozi wa nchi hii. Kwa hivi kama mentor wangu ninakiri kabisa alinisaidia, lakini kwamba alini-identify, kunitambua na kuniandaa kuwa rais, hapana. Hilo mnamuonea, na hasa kwa madhambi yangu naomba msimpakazie yeye. Kwa hiyo nimeamua kuwaeleza kwa nini niliamua kutafuta uongozi wa nchi. Mwanzoni mwa mwaka 1995 nilikuwa nimemaliza nafasi yangu katika utumishi wa serikali. Nilikuwa nimemaliza uongozi wangu kama mbunge na waziri, nikiwa waziri wa jimbo la Nanyumbu mara mbili, na nikasema wakati umefika sasa wa kustaafu. Lakini nikizungumza na marafiki zangu wakasema hapana, huwezi kuachana na siasa sasa. Na mmoja wa hao alikuwa mwenzangu hapa Walter Bgoya. Huyu jamaa tumefahamiana tangu mwaka 1971 tulipojitolea kwenda National Service, kujitolea kama kikosi cha watu wazima. Tumefahamiana na familia yake na familia yangu tangu hapo mpaka hii leo. Walinishauri kwamba tujaribu tuangalie nchi yetu ilipofika na tuone kama isingalikuwa vizuri kama mimi nisingejitokeza kutafuta urais wa nchi. Niliwauliza kwa nini mimi? Wakanijibu, kwa nini isiwe wewe? Basi nikaishiwa na maneno. Niliamua kwamba nimwambie rais, baba wa taifa, wakati wa mwisho staafu yuko Butiama, nimwambie mimi mwenyewe kuliko kusikia kutoka kwa watu wengine kwamba nimefanya uamuzi huo wa kuomba nomination ya CCM ya kuwa rais wa nchi hii, kwa sababu isingalikuwa vizuri asikie kwa wapita njia tu hivi, angalishangaa sana kwamba kijana wake ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu, alafu sina adabu ya kumweleza moja kwa moja uamuzi mzito kama huu. Kwa hivyo nilimtaarifu kwa barua kwamba ningalipenda kukutana naye nimweleze uamuzi mzito ambao nimeufikia. Nilikutana naye pale Dodoma, nikamweleza kwamba nataka kuwania nomination. Kama kawaida yake amenisikiliza tu. Nilimtolea sababu zifuatazo. Nilisema pamoja na kwamba Mzee Mwinyi amebadilisha sana hali ya uchumi wa nchi, lakini bado inahitaji kuongeza kasi yake ya mabadiliko, change hiyo. Na ushahidi nilioutoa ni kwamba mambo yafuatayo. Kwanza, tulifika mahali ambapo marafiki zetu, nchi marafiki ambazo zilikuwa zinatusaidia kusaidia misaada hasa kwa ajili ya kusukuma maendeleo, waliamua kwamba hatuna seriousness ya utekelezaji, na kwa hiyo walisita. Waliambia serikali kabisa kwamba sasa miradi ambayo tunahifadhi sasa hivi ikimalizika hatutawapeni tena misaada. La pili, nilimwambia mashirika ya fedha ya kimataifa hususan IMF na World Bank, ambao uzuri wao ni kwamba wanakopesha kwa interest ya chini kabisa 2-3%. Nao sasa wametuchoka kabisa, kwa sababu hata malipo hayo madogo madogo tuliyokuwa tunayatoa huku nyuma tulikuwa hatuna uwezo wa kuyalipa. Sasa kama kweli tunataka maendeleo, tutapata wapi kama hakuna mahali tunaweza kukopa kwa interest nafuu?
La tatu nilimwambia kwamba makundi mawili, wafanyakazi na wakulima, ndio hasa wa Tanzania. Mahusiano ya chama na serikali na makundi hayo muhimu sana, sio mazuri sana. Kambia wewe unakumbuka kabisa katika harakati za kutafuta ukombozi ulitegemea vyama vya ushirika, the cooperative movement, ambao ni wakulima. Nikamkumbusha nafasi ya Mzee Bomani na vile vile kundi la wafanyakazi. Nikamkumbusha juu ya Mzee Kawawa na wenziwe, Kamaliza na wengine. Hawa ndio waliokusaidia katika kusukuma harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu. Lakini hivi sasa nguvu yao iko wapi? Tunawajali kwa namna gani? Kwa kiwango cha kutosha au hapana? Kambia imefikia mahali ambapo wafanyakazi wanatishia kufanya mgomo wa taifa zima. Nikamwambia katika miaka yako 23 haikutokea namna hii. Tumefika fikaje hapo? Alafu mwisho nikamwambia nimeangalia orodha ya hawa ambao wamejitokeza au wameelezea nia yao ya kuwania uteuzi huu. Nikamwambia nimejipima nao. Nikasema afadhali na mimi nijitose, nikakataliwe huko mbele. Na nikikataliwa na mambo yakienda mrama, nitasema lakini nilijitokeza, lakini mkanikataa. Sioni kwamba nimekosa chochote ambacho wao wanacho. Basi Baba wa Taifa amenisikiliza kama kawaida yake, akanijibu very simply, akasema, Ben, na mimi nitakuwa muwazi kama wewe. Haikunijia akilini mwangu hata siku moja kwamba utakuja kutafuta nomination ya urais wa nchi hii. Lakini akaendelea zaidi, akasema sio tu kwamba wazo hilo halikunijia, mimi nilikuwa na mtu ambaye nimekwisha muidentify kwamba angefaa asifanye nomination hii. Hakunitajia jina lake. Lakini akasema sikuzuii, sikukatazi, fanya uamuzi wako. Nalisema hili kwa makusudi kabisa kwa sababu wengi wanaamini alinisukuma yeye kwamba nichukue fomu, nichukue fomu, nichukue fomu. Hapana. Ulikuwa uamuzi wa dhati kabisa wangu mimi na marafiki zangu na viongozi wengine wachache. Hilo nilitaka lijulikane. Yaliyofuata hapo mnayafahamu tena. Nilipata nomination. Kitu kimoja naweza kukiri kwamba pengine nilikuwa na advantage kwa sababu katika kujaza zile fomu za kuomba nomination zile kutoka ile mikoa 12, miwili ikiwa ya Zanzibar, 10 ya bara, nilitembea mikoa yote ile na kupata majina ya sponsors. Wengine walipeleka emissaries. Kwa hiyo tulipokuja kwenye mkutano mkuu ilikuwa rahisi kwangu kusema kama nilivyowaambieni wakati tumekutana natafuta nomination. Sasa wakati umefika wa kufanya uamuzi mzuri, na mimi naamini ndio ninayefaa kupata huo uamuzi wenu. Hiyo ni factor nyingine. Sasa sijui Baba wa Taifa alizungumza na nani kwenye mkutano mkuu, alikuwa na msimamo gani wa mkutano mkuu, lakini wengi wanaamini kwamba alinipigia debe debe. Nomination, mind you, sio election. Nilichokuwa na hakika nacho ni kwamba katika kufanya campaign baada ya nomination aliunga mkono, aliniunga mkono, na wengine mnajua alifanya kampeni hapa Shinyanga mpaka Tabora. Tena hili nawaeleza halimo kwenye kitabu, lakini alikuwa Uchina Alipoambiwa kwamba timu inayonisaidia katika kampeni inafikiria kwamba tukodishe helikopta ya kufanyia kampeni, alipiga simu kumpigia huyo aliye akiongoza ofisi yangu ya nani ya kusiki presidency. Hakumpata mara ya kwanza, akasema nitapiga baada ya dakika 20. Akapiga baada ya dakika 20 hakumpata. Akasema nani aliyopo hapo? Akampata. Akamwambia waambie hivi, mwambie mgombea wenu pamoja na nyinyi wenzenu mnaoandaa hiyo, kwamba hata Mwenyezi Mungu kama angalimtuma malaika wake kuwashauri mtumie helikopta kutafuta kura, ningaliwaambia mwambieni hatukubali. Kwa sababu kutafuta kura inataka muonane, mzungumze, wakuone, wakusikilize. Sio unaruka tu, unaruka tu, unaruka tu. Nalisema hilo kwa ajili ya kuonyesha kwamba kweli aliunga mkono. Sasa jambo lingine ambalo linasemwa ni kwamba ubinafsishaji Baba wa Taifa hakuupenda. Ni kweli. Lakini nieleze kwamba hakukuwa na alternative. Mashirika haya tulianzisha kusudi yawe ya kiuchumi, yanapata faida, na faida hiyo iletwe serikalini tuweze kupanua huduma za jamii na miundombinu ya nchi yetu. Mengi badala ya kuleta hiyo faida walikuwa wanaomba ruzuku kutoka hazina. Tusingaliweza kuendelea. Ilitupasa tutafute namna ya kuhuisha biashara hizo, viwanda hivyo, na hivyo ndivyo tulivyofanya. Ndio maana nasema nashukuru sana watu wa NMB wamedhihirisha hapa kwamba haukuwa uamuzi wa tabu, hapana. Sikuridhika na hilo. Ninalokumbuka sasa ni kwamba tulikuwa katika mfumo wa vyama vingi, na katika ushindani ule kulikuwa na hatari ya kujenga uhasama badala ya kuimarisha umoja wetu, na hasa inapokuja kwenye kuelezea mikakati na malengo ya maendeleo ni nini. Ndio hapo tulipobuni umuhimu wa kuwa na Vision 25, mpango wa maendeleo 2025. Mtakumbuka baadhi yenu, tulihusisha kila taasisi katika nchi yetu, viongozi wa dini, wabunge, mashirika na kadhalika. Tuliwahusisha, walishiriki vizuri mpaka tulipoweza kupata formula ya Vision 2025, tukapeleka bungeni ikakubalika. Faida yake ilikuwa nini? Ni kuonyesha kwamba pamoja na mfumo wa vyama vingi tuna utaifa mmoja na maendeleo haya ya Vision 2025. Hili mimi naona ni jambo la fahari kwangu. Kukosekana kwa mapato ya kutosha kulitokana vile vile na habari ya rushwa. Mtakumbuka niliunda tume ya rushwa, kasaidia, ilisaidia kidogo tu, nashukuru imeendelezwa sana na walionifuata. Lakini ilikuwa moja ya hatua za kudhihirisha kwa mashirika pamoja na nchi rafiki kwamba tuko serious juu ya mabadiliko ya uchumi wetu, ukichanganya hiyo binafsishaji na kadhalika. Tulifanya hivyo na matokeo yake ni kwamba hatimaye tulipata kufutiwa deni kwa kiwango fulani, deni la taifa. Haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa na masharti yake. Tudhihirishe kwamba kweli tunafuata njia ya kuhuisha uchumi na hususan kutotegemea serikali peke yake katika uzalishaji na kutoa huduma, kwamba sekta binafsi nayo ina nafasi katika maendeleo ya nchi. Na hivyo ndivyo tulivyofanya. Hayo mashirika tuliyobinafsisha yalianza kuchangia na kukua. Ninakumbuka kuna brewery hapa, sijui iko wapi hapa. Iko nyuma hapa nafikiri hapa. Nilikuja kuifungua. Lakini nani alifikiria wakati ule kwamba tungalikuwa na branch ya bia, factory ya bia Mwanza? Hakuna.
Na mengine mengine ningaliweza kuyachagua, lakini sio lazima. Pointi yangu ni kwamba nilitaka kudhihirisha kwamba maendeleo yanaweza kusukumwa na wote, sekta binafsi pamoja na serikali. Kuna mambo ambayo sekta binafsi haiwezi kuchukua gharama zake, hayo yatabebwa na serikali, miundo mbinu na kadhalika. Lakini kwenye elimu kwa mfano, hakuna sababu ya kuzuia sekta binafsi isianzishe shule. Kwa hiyo mmemsikia profesa hapa, tulianzisha vyuo vyote hivyo hapo kwa sababu tulifikiri kwa mshikamano wa namna hiyo ndio tunaweza kueneza elimu kwa watu wengi zaidi. Lakini hasa ambalo nalizungumzia kidogo sana kwenye kitabu, ninachonipa faraja ni kwamba nikaribia kupata mtikisiko kidogo juu ya muungano, kwa sababu kulikuwa na hoja tena ya wazee kwamba tubadili utaratibu wa kwamba rais anatawala mihula miwili tu ya miaka tano tano. Zanzibar wazee walitumwa kwangu kunishauri kwamba tubadili katiba kusudi wao waweze kumchagua tena rais kwa kipindi cha tatu. Ilikuwa kazi nzito kweli. Tulizungumza kwa makini, lakini hatimaye tulielewana na katiba ikabaki na mihula miwili ya miaka mitano mitano kwa muungano na kwa Zanzibar vile vile. Kwa hivyo katika mambo ninayoonea fahari ni hiyo, miongoni mwao ni kwamba niliweza kudhibiti muungano wetu na kumrithisha aliyenifuata, na nashukuru kwamba hayo yanaendelea mpaka leo. Alafu na mwisho niwashukuru wafanyakazi wenzangu kisiasa na kiserikali. Wakati naunda ile serikali katika awamu ya kwanza, katika bunge kulikuwa na mawaziri wakuu wawili wastaafu, lakini wakachaguliwa tena kuwa wabunge. Niliwapa heshima ya kuwaita mmoja mmoja na kuambia ninaunda serikali, lakini wao watanisaidia zaidi wakiwa backbenchers, sio kwenye serikali yangu. Walinielewa na tuliendelea kushirikiana baada ya hapo. Lakini sio hilo tu, nilisema nataka serikali ambayo generation nyingine ya kisiasa, na niliwaita paratroopers katika Kiingereza, askari wa miavuli, au sivyo? Mmojawapo akiwa John Pombe Joseph Magufuli. Najua mabadiliko makubwa aliyoleta kwenye ujenzi na mawasiliano. Watu wa kusini hawatamsahau kwa sababu ya daraja lile linaitwa daraja la Mkapa pale Rufiji. Kwa kweli lilistahili kuitwa la Magufuli, sio la Mkapa. Lakini ni yeye aliyesisitiza kwamba liwe lipewe jina langu. Alikuja kunishawishi nikamkatalia, lakini akaniita nije nifungue, nikakubali. Tumefika pale katika risala, katika hotuba yake, watu wamejaa pale, umati mzima kuja kufurahia ufunguzi. Ndio akasema imeshaamuliwa kwamba hili daraja litaitwa daraja la Mkapa. Akanikata miguu, sasa utaanzia wapi? Ndio maana inaendelea, lakini alifanya kazi hiyo. Wengi mtakumbuka hapa alivyobadilisha sura ya nchi yetu kwa barabara. Lakini vile vile ni yeye aliyekuja akaniambia, mzee, tukitegemea sana hawa wahisani, kasi yetu ya miundombinu, ujenzi wa miundombinu itakuwa ndogo sana. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi kuwathibitishia kwamba tuko tayari kusacrifice, kutumia mapato yetu wenyewe kujenga barabara zetu? Nikamkubalia. Tukaenda kwenye baraza la mawaziri, tukaamua kwamba kila mwezi tutatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kazi ya Magufuli. Mimi nashukuru wananchi wenzangu waliona anafaa huyu, na sasa anaongoza awamu ya 5. Mwenyezi Mungu ampe afya njema aweze kukamilisha na yeye muhula miwili, na hakika hatataka watatu hata kidogo.
Kwa sababu mmeona alivyobadilika katika miaka 4 hii tu. Kwa kweli sina zaidi ya kusema, mengine mtayasoma kwenye kitabu kile. Nilijitahidi kwa uwezo wangu wote. Nilijitahidi kwa bidii yote. Nilijitahidi kwa integrity. Ndio maana nikasema uwazi na ukweli ndio maelezo ya uongozi wangu wa nchi. Bado naamini ni sawa na nina hakika Mungu ataendelea kuibariki nchi yetu chini ya viongozi wengine. Asanteni kwa kunisikiliza.